Mungu, karibuni sana kwa ibada ya meza ya Bwana kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 9 mwezi wa pili. Ibada hizo zitafanyika hapa kwenye madhabahu ya Yesu Kristo aliyonipa. Watu wa Mungu, nawakaribisheni sana kila moja moja. Fikisheni wagonjwa, fikisheni walio na matatizo waweze kupona, wakombolewe na Yesu Kristo aweke watu wake huru. Ni tamanio la moyo wangu utawafikisha wagonjwa, utafika kwenye madhabahu ya NairobiAltar na uweze kukombolewa na ukaweze kupona. Yesu Kristo akaweze kukuondolea yote ambayo yamekuwa kwako ni matatizo, kwako ambao unajua kwako ni tatizo. Yesu yuko tayari kuyaondoa yote madhabahuni pake, yuko tayari kufufua wafu. Yesu Kristo yuko tayari kuponya wagonjwa, kuokota vyuma. Yesu Kristo yuko tayari kutenda maajabu, kufufua wafu. Yesu akaniambia ya kwamba madhabahu yani yake na kile ambacho anakusudia kukifanya ni kitu ambacho kitaziba masikio ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana watu wa Mungu katika ibada hizi ambazo zitaanzia kuanzia tarehe 4 mwezi ujao. Yesu anakusudi na maisha yako. Tamani tufike kwenye madhabahu yake yenye nguvu, akubadilishe, akupe roho wake, akuondolee roho ambayo imekufanya uwe jinsi ulivyo, akuvishe roho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana watu wa Mungu kwenye madhabahu haya ya Yesu Kristo, Bwana NairobiAltar, madhabahu haya. Nawashukuru sana, nawakaribisheni wote mlio na matatizo, magonjwa, kukosa kazi. Yesu atawapeleka maofisini, atawaheshimisha watu wa Mungu, sababu yeye ndiye hupeana madhabahuni pake mema yake na baraka zake. Nawakaribisheni watu wa Mungu sana zaidi, fikisheni wengi tu. Yesu azidi kuokota vyuma. Yesu aliokota vyuma hapa mwezi wa Disemba katika meza ya Bwana aliyokuwa ameniambia nifanye hapa. Siku ya ibada zilikuwa za siku 12 hapa zilikuwa tu nimeziweka pale katika YouTube channel. Watu wa Mungu, Yesu aliokota vyuma hapa. Je, umekaa nyumbani na ulemavu wako, umekaa nyumbani na uko naye ambaye ni mlemavu. Ulemavu unaweza ukawa sio wa vyuma tu, mifupa tu. Inaweza kuwa ni ulemavu wa ububu, ulemavu wa macho, ule upofu, ulemavu wa uziwi, ulemavu wa uti wa mgongo ambao huwezi ukatembea bila mshipi. Yesu yuko tayari kuokota hivyo vyuma. Niletee hapa tu. Niletee hizo vitu hapa. Yesu aokote vyote, mtu wa Mungu uwe huru na upone na utembee, na Yesu akuvishe roho wake, roho wa uhai, uende ukaishi kwa jina la Yesu Kristo. Karibuni sana, tukutane hapa madhabahuni pa Mungu kwanza tarehe 4 kwa jina la Yesu Kristo. Nakaribisheni sana kwa utukufu wa mbingu. Amen.